Wakati unazungumza na muangalia Faza hapa, shabiki wa Simba ana kama anapiga mahesabu hivi, mzee hapo unapiga mahesabu na kuona anapiga mahesabu, ameona tu aondoke. Yaani ni kama vile umeona kabisa sasa umeamua muondoe, amepiga mahesabu ameona tu aondoke.
Kwa watu wengi wanatakiwa waiangalie hii mechi zaidi ya Bravo. Ingawa kwenye kundi la Yanga kitu ambacho naweza nikasema sisi kama wananchi, jambo kubwa ni kwenda kuchukua ushindi kwa Ibenge. Ikishindikana kabisa kumfunga Ibenge, basi Yanga apate sare. Kitu ambacho kitampelekea labda MC Alger atakuwa amecheza na TP Mazembe. Tuseme labda TP Mazembe atakuwa amefungwa na MC Alger. Ambapo hapa MC Alger atakuwa na pointi 8.
Ndio.
Yanga akisare na Ibenge Al Hilal Omdurman, Yanga atakuwa amefikisha pointi 5. Kitu ambacho kitafanya Yanga akija kukutana na MC Alger, Yanga atakuwa na pointi 5, kipindi hicho MC Alger atakuwa na pointi 8. Ambapo Yanga kama atashinda game yake, atatakiwa ashinde kuanzia wastani wa goli 3 ili awe amejihakikishia kufanya nini? Kufuzu. Manake head to head Yanga atakuwa na goli 3, kipindi MC Alger atakuwa na goli 2. Kwa hii ndio itakayomfanya Yanga kuvuka. Endapo atakosa ushindi kwa Ibenge, basi ajitahidi apate nini? Sare. Ili game ya nyumbani apambane, tumtoe katika mfumo ambao tulimtoa Belouizdad.
Na mmeahidiwa milioni 500 bwana. Unaamini inatosha milioni 500 hii kuongeza moral?
Mimi naamini inatosha kwa sababu sio kiwango kidogo. Kikubwa tunahitaji kuongeza motisha kwa wachezaji na wajue kwamba nini thamani ya nembo ya Yanga. Hicho ndo kitu kikubwa, kwa sababu ile nembo ndio inayofanya kila mtu aweze kuwa na hamasa na upendo na klabu, kwa sababu ina mafansi wa kutosha. Umeona? Kwa mimi ninachokiamini, hii mechi ya Ibenge nikirudisha Rivers nyuma, bado Yanga still akiwa yuko serious na akijipanga vizuri anaweza kupata matokeo. Kwa sababu mechi ya mwisho Yanga anacheza na Al Hilal Omdurman ugenini, Yanga alishinda. Kilichokuja kumtoa ilikuwa ni idadi ya magoli, kwamba Yanga nyumbani aliruhusu goli 2, ugenini alishinda goli 1, ambaye itakuwa atafute goli 1, Yanga amejihakikishia kwa nini kufuzu kwenda hatua inayofuata.
Bana, huyu ni shabiki. Jina lako nani wewe?
Kwa jina anaitwa Jeff Jerry.